Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza tunaomba radhi kwa hilo, lakini tulichokuwa tunategemea pale zile nondo ni mita 12, labda kwa hilo sinki ile shower kwa leo imegunduliwa vizuri, lakini ilikuwa imetengenezwa ilikuwa vizuri tu, labda pressure ya maji ilikuwa kubwa ndio ikasababishia ku nani.
Kwani imeshaanza kutumika?
Maji yameanza kutoka pale.
Maji yanatoka mheshimiwa.
Pressure maji. Haki ya Mungu.
Pressure ya maji ndio yani zile nondo. Kwa hiyo bado mimi nimezichomoa nondo zile. Mkurugenzi, nani yuko wapi? Ndo kasiki kama haka ndo mnaweka. Unafahamu? Halafu hiyo hapo nani hii yani hata kabla haijatumika. Yaani mnakuwa mmesha.
Vipi rafiki yangu?
Mheshimiwa, kwa sababu bado haijatumika
Halafu hii nini? Si waya zimebebea tu.
Ndio mheshimiwa.
Ndio nyumba hii mnatengeneza. Shilingi ngapi hapa mmepewa?
Tulipewa milioni 100.
Eh?
Milioni 100.
100 ndio nyumba hii.
Ndio. Two in one.
Sawa, tu ni watu tujenga nyumba ya milioni 100 namna hii, visinki vidogo namna hii. Haya. Hii nani yenyewe hii yenyewe bado inaendelea kufanya nani changamoto. Hizo nani hata hazijafungwa hivi. Eh? Wewe
Engineer, sio ya
hii ndo umeweka hela ya serikali ndo hapo umemaliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio nakuuliza hivi hichi kidogo si kidogo tu hiki ambacho si hapo ndo chukua. Unataka kutuambia nini? Unataka kutuambia nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio mnatumia hela za serikali hivyo. Ndio mnatumia hela za serikali kwa sababu hii nondo yenyewe hii nondo hii sinakunjwa tu hivi. Sisi. Utasema ndio umetengeneza hapa. Eh?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweka hivi kwa sababu hii haihold weight kubwa. Kwa hiyo inaweza.
Hapa unaweka vyombo. Si ndio mnapikia hapa?
Mheshimiwa,
Au hili nini? Si jiko hili?
ndio jiko Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sasa jiko nataka vinondo kama hivi. Hizi milimita 10, 12 eh?
12.
Haiwezekani, yani haiwezekani kabisa. Ndugu yangu, tutakuchukulia hatua tu. Hatuwezi tukaenda hivi. Hamna kitu. Hizi zote hizi. Hizi. Hizi unatoa tu hizi. Eh? Sisi ndio engineer, si ndio? Sasa nataka nondo zile, kwa nini mmeweka pale?
Zile milimita 12.
Eh.
Ndio mheshimiwa, tuliweka kwa ajili ya kuliimarisha lile sinki ili.
Kwa hiyo pale ni imara pale. Mbona mimi nimelitoa sasa tena kwa mkono tu?
Naomba radhi kwa hilo mheshimiwa, tutajitahidi turekebishe.
Naomba radhi kwa nani? Muombe radhi Mheshimiwa Rais kwa kumdanganya. Kwa sababu unapoweka miradi yake yeye analeta hela huku, nyinyi mnafanya mambo ya kiuni. Kwa hiyo nyinyi bwana mtahojiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tukimaliza ziara yetu, baada ya hapo mkikutwa mna makosa pamoja na yoyote atakayekuwa amehusika, wote tutawakamata. Hatuwezi kuwaacha. Hii kuonyesha kwamba wale wazembe wa kusimamia miradi hatuwezi kuachana nao. Na hili iwe fundisho kwa watu wengine kwamba hii miradi haitakiwi kuchezewa. Hapa milioni 100 unajenga two in one, alafu unafika mahali unaweka vitu vya ajabu namna. Sasa hivi wawe chini ya ulinzi, tukiwa tuko kwenye hii ziara ni chini ya ulinzi mwanzo mwisho mpaka tunamaliza hii ziara. Hatuwezi tukacheka na miradi ambayo inaharibika hivi kila siku. Sasa unatuwekea nondo kama zile basi, sisi tunakuwa tunakuangalia. Haiwezekani. Ndugu zanguni, hawa watakuwa chini ya ulinzi mkali tukiwa kwenye ziara mpaka tumalize ziara. Baada ya hapo kituoni ndio kazi tutakayokuwa tunaendelea nayo. Hatuwezi tukawa sisi wote tunaonekana maboga, yaani hatuwezi kujua kwamba kitu gani kinachoendelea kwenye miradi.